Na baadaye nitaenda shughuli ingine ya barabara kule Shinyalu. Si mumesema tujenge hii Kakamega ama mnataka tufanye namna gani? Si tujenge hii Kakamega jameni? Si maendeleo Kakamega hii ilichelewa ama namna gani? Kwa hivyo nisukume kabisa na bidii. Sasa mimi nataka niwaulize, kuna mtu anaenda kufanya mtihani ndiye anguke? Sasa ati mnaambiwa hapa Malava ati mfanye mtihani ya kuanguka? Sio ni akili aina gani? Sasa mimi nataka niwaulize, si mimi nilifanya kazi na Malulu Injendi? Si kuna maneno inaonekana tumefanya pamoja. Mkinipatia huyu kijana Ndakwa, si mimi nitampanga vizuri ama namna gani? Si mimi nitampanga vizuri? Mtanipatia huyu Ndakwa nipangane na yeye tupange maendeleo ya Malava isonge mbele. Wewe Ndakwa semeko kitu nisikie.
Wamama mna. Asante sana Mheshimiwa President, karibu sana Malava. Malava tulikuwa tunakungoja na umefika siku ya leo. Mubola mriena. Barumucheni ya gola ariena. Basi Mheshimiwa, kwa niaba ya watu wa Malava nasema karibu sana, karibu sana hapa Malava, na ulisimama na Mheshimiwa Soita Shitanda kama ako hai. Umesimama na Mheshimiwa Malulu wa Injendi wakati alikuwa hai, na ukasimama na sisi wakati aliaga. Sisi tumekuwa watoto yatima, lakini umetushika tunakaa kama watoto wenye wako na baba. Kwa hivyo watu wa Malava wanataka kukurushia shukurani wakisema ya kwamba kwa vile umetushika mkono na wao hawatakuacha kamwe. Jambo la pili, Mheshimiwa President, sisi hapa vile Mheshimiwa Malulu alienda safari na hawezi rudi, tulikaa sisi wote watu wa Malava na tukasema ya kwamba kwa chama cha UDA ambacho wewe ni party leader umeweka mikakati ya kutosha. Sisi tukawenda kwa uwanja na wenzangu mbaya ni Run 001 Malava, tukaenda na wakili Shimaka na tukaenda na mwalimu Kangwana. Sisi tukamenyana kale kama watoto wa mtoto mmoja, na kwa vile mikakati yako ilikuwa sawa, hatukuwa na dispute, hatukulumbana pale, hatukupikana makunde. Lakini Mheshimiwa President, wakati uchaguzi ulitangazwa nimeshinda, wenzangu wamenishika mkono na tunatembea nao kama nyumba moja. Nataka kurudishia wenzangu wenye tulipambana nao, Ryan, wakili na Mwalimu Kangwana, kwamba nyinyi ni vijana komavu, siku za kesho Mungu atawajalia na mtapata ya kutosha. Lakini Your Excellency, kwa sababu si atu vile walishindwa sio washindani, naomba nyumba yako ni kubwa, angalia watoto wenzangu, tukitembea nao, tukifika kwa kura, wao umewapatia kitu, wanatembea na mimi. Patie kazi hao ili wapate kutunza familia zao na wapate kuona ndoto yao hata siku ingine wakitaka kuwa wabunge. Your Excellency, mimi mwenye nimesimama hapa, Mheshimiwa Malulu amekuwa na legacy yake. Mheshimiwa Soita Shitanda amekuwa na legacy yake. Na hizi legacy zote ukiwa deputy president umefanya na Mheshimiwa Soita Shitanda. Na saa hii wakati huu umefanya na Mheshimiwa Malulu wa Injendi. Mimi nahakikishia watu wa Malava na His Excellency the President, tukishikana na wewe, hii miradi Mheshimiwa Malulu alileta, nitafanya yote bila kupakua sehemu zote za Malava. Kama ni mambo ya stima, kuna last mile. Naomba Your Excellency, waziri wako ambaye alikuja hapa na tukatembea na yeye, na nataka kukuhakikishia ya kwamba hata nyumba ya nyasi iko na binadamu yote itaingiwa stima. Your Excellency, mambo ya maji mimi nitakwamua. Ulileta waziri wako ametembea hapo kwa miradi ya maji, karibu inakamilika, na nataka kukuhakikishia kwamba nitashikana na wewe kila wakati nikitoka kwa bunge na kuja kwako na kuambia watu wa Malava wanasema ya kwamba hata nyumba za matope pipe inaweza ingia ndani na wapata maji. Your Excellency, mambo ya masomo sahi hii wenzangu watoto wa MTC Wa Shamberere wanahitaji hostels ambazo Malulu mlikaa naye kuplani mkafanya, na saa hii wanalia wanataka basi. Kama baba wa nyumba usemeko kitu moja na watoto watakusikia. Variyama wana ishimanga shina. Your Excellency, kama umezaa watoto wengi lazima uangalie kwamba utawapanga namna gani. Nikimalizia, Your Excellency, watu wa Malava ni werevu. Watu wa Malava ni werevu. Wanajua kwamba ukienda kwa kura lazima uunde serikali, na kama hujaunda serikali unaingia kwa serikali. Ndio maana Raila Amolo Odinga hakushinda akaingia kwa serikali, na hawa wanaenda kwa by election. Wanajua serikali iko pale, president yako pale na resources ziko pale. Hawa watu wa opposition hata hawana candidate, hawa watu wa opposition hawana hata serikali, hawa watu wa opposition hawana resources. Mtaenda huko kweli? Mtaenda huko kweli? Kwa hivyo na kuhakikishia Your Excellency ya kwamba sisi watu wa Malava tuko na wewe na tunashikana na wewe. Na mimi nikikuja huko Nairobi, Your Excellency, urafiki wangu utakuwa ni kwamba mimi ni kuvuta kila kitu nikiletea watu wa Malava, na nitakusumbua, nitakusumbua, lakini nimepata ni mzuri sana. Wakati nilisema nilichaguliwa kwa UDA, His Excellency kila wakati saa 2 nataka 15 jioni yopange simu ari unaendelea namna gani? Nembolendi watu wa Malava wameshikana na wewe, na kila siku naendelea upike, hata nikipita kura upike tu simu kila siku kila siku kuuliza watu wanaendelea namna gani. Unaulizanianga. Unaulizanianga. Your Excellency, nikimalizia, kuna rafiki yangu hapa anaitwa Ahonya Raruk. Amenishika mkono, tunasukuma naye gurudumu. Gavana wetu hapa amenishika, tunasukuma gurudumu. His Excellency Musalia Mudavadi ame lay ground, tunasukuma gurudumu pamoja. Mheshimiwa Oparanya ameshika mkono kupitia broad based na Papa wa Roma, wote tunasukuma nao tukienda. Mlambuliranga mano kwinana kwanakhenana kuna mulanyo mane kura kweli. Nyasaye linda Ndakwa hubaralala. Mutanipatia kura, mutanilindia kura na mutanipigia kura. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mimi nimeona huyu mbunge wenu, si namna hiyo? Kwa mapenzi ya Mungu tunamuombea, si ndio? Na mimi nataka niwashukuru sana. Mimi nimepima huyu kijana na nimeona ni mtu wa roho safi, si ndio? Huyu kijana ni mtu wa roho safi, tutafanya kazi na yeye. Tafadhali mumpatie hiyo nafasi awasifanyie kazi, na mimi nitaungana na yeye. Tumekubaliana watu wa Malava? Tumekubaliana? Hatutaki kupigana na watu, tunataka tufanye kazi kwa amani, tunataka kufanya kazi kwa utaratibu na kwa heshima. Tumekubaliana jameni? Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana watu wa Malava. Iko maneno ya basi. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Shinali Bernard ameniambia kuhusu mambo ya hostels ya KMTC. Tayari mimi nimeagiza Wizara ya Housing watoe milioni 110 tujenge hostels ya Malava KMTC. Mimi nitakuja hapa ndani ya miezi miwili kuja kuzianzisha. Nyinyi mnanielewa? Wale watoto wa KMTC waliniuliza basi. Hawa wengine wa Shamberere wanataka basi, si ndio? Sasa wewe Ndakwa, mimi nitatumana shilingi milioni 5 kwa shule ya KMTC, na mimi nitatumana shilingi milioni 5 kwa Shamberere hii. Wewe Mungu akikujalia hawa watu wakupatie kura zao, wewe utakuja uende uchukue hiyo pesa Uunganishe na ingine ulete basi ya hawa watoto na ulete basi ya KMTC. Tumeelewana watu wa Malava? Tumeelewana? Kwa hivyo wewe Shinali, tafutia mimi account ya Shamberere. Mimi nataka kutuma hiyo pesa yao milioni 5 next week. Waanze kujipanga na basi. Na kule pia Malava ndio tuanze kusukumana na mambo ya maendeleo. Tumekubaliana? Malava tumekubaliana? Si nimeomba kura jameni. Naomba kwa unyenyekevu mtatupatia kura ya Ndakwa. Si nimeombeko jameni? Si jirani ameomba. Mtanipatia kura ya huyu Ndakwa. Si ndio? Norangwa. Norangwa. Kubore njendi. Morangwa. Norangwa. Ndakwa norangwa. Norangwa. Malava norangwa. Norangwa. Kakamega norangwa. Norangwa. Ubore njendi hano. Haya, na hawa vijana, si huyu mungwana, unajua sasa huyu kijana. Sawa sawa. Huyu tayari nimeshampanga. Sawa sawa. Huyo Shimaka pia nitampanga. Na hata huyo mwalimu Kangwana ni mtu mzuri sana. Pia hata huyo nitampanga. Si namna hiyo? Si mimi nimesema? Ala, ama namna gani? So wewe nani? Wewe Malulu Junior. Sasa nisukumie gurudumu hapa, mimi barua yako niko naye. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Malava, tumekubaliana jameni. Asanteni sana. Orio muno, Nyasaye amulinde. Jameni, Mungu awabariki sana, tunawapenda. Thank you very much and God bless you.